Bwana niaje mpenzi mtazamaji wa Focus Digital. Kipindi hewani ni Uzi, kipindi ambacho kinakujia wewe mtazamaji. So video iliyopita nilizungumzia jinsi ambavyo Kenny aliingia Wasafi na nikakuahidi kwamba video ijayo nitazungumzia ambavyo kampuni ya Zoom Production inamilikiwa na nani, yani mmiliki halali wa Zoom Production. Lakini awali ya yote nitakiwa tujue kwanza mwanzilishi au muasisi wa Zoom Production ni nani? Upo na mimi RAJ D Nyambuda kama kawaida na Cheki Mida, mzee wa kazi, big presenter from 255. Nikukumbushe tu kuwa upo ndani ya Focus Digital YouTube channel, hivyo upo sehemu salama kabisa. Utakwenda kupata majibu ya maswali yako yote bila ukakasi. Usisahau tu kusubscribe ili wa kwanza kupata video naziweka hapa kila siku.
Ujamaa umetisha kumlua wewe, njoo subscribe channel hiyo, ingia, unachelewa nini? Ingia Focus Digital, tia comment, like, usisahau kusubscribe Focus Digital. Unafeli wapi wewe?
Sasa basi iko hivi. Zoom Production ni idea ya Harmonize ambayo ililetwa kwa mara ya kwanza na Jose wa Mipango, rafiki yake mkubwa kabisa Harmonize. Sababu ni kutokana na wimbi la wasanii kwenda kufanya video South Africa. Harmonize alichukua wazo hilo kama changamoto na kuamua kumshirikisha mtayarishaji maarufu wa video Tanzania, director Alfani ama Khalmandro, wengi wamjuavyo kama hivyo, ambaye akulichukulia swala hilo serious na kukubali kishingo upande. Harmonize alikuwa anaenda kushuti video yake nchini Afrika Kusini. Alimchukua director Alfani ili aende kupata uzoefu, ili akirudi Tanzania kampuni yao iwe na video za quality sawa sawa na South Africa. Bahati mbaya, wakiwa airport kurudi Tanzania, director Alfani alipoteza kamera wakati wa kufanya ukaguzi, ambavyo ni mali ya kampuni ya Zoom. Ikabidi director Alfani amwelezea Harmonize ukweli kuwa kamera imepotea, jambo ambalo lilimuuzi sana Harmonize na kumchukulia kama uzembe na kumwamuru Alfani aifuate kamera alipoiacha. Bahati mbaya au nzuri, baada ya Alfani kuitafuta kamera bila mafanikio pale airport, akaja kuikuta kamera anayo askari wa uhamiaji wa South Africa, ambaye askari hiyo aligoma kabisa kutoa hiyo kamera na kutaka kupata uthibitisho kutoka kwa Alfani kwa kueleza kwenye kamera kuna nini, kama kithibitisho kuwa ile kamera ile ni ya kwake. Alfani alifanikiwa kueleza vizuri na kweli, baada ya askari kukagua matilio ndani ya kamera akakuta kuwa maelezo yanafanana na kilichomo. Ila baada ya kumkabidhi kamera, askari alidai rushwa zaidi ya randi 2000, hiyo ni pesa ya Afrika Kusini, ili ampe kamera. Lakini Alfani alisisitiza kuwa hana pesa na ni kamera ya bosi ambaye anamsubiri chumba cha wasafiri wa kusubiri ndege. Katika mvutano wa takriban dakika 20, mwisho askari alikubali kutoa kamera kwa Alfani, ila bahati mbaya zaidi ndege ilikuwa imewaacha, hivyo ilizidisha hasira kwa Harmonize kutokana na uzembe huo wa Alfani. Ila kwa sababu kamera ilipatikana kidogo, ilipunguza hasira kwa Konde Boy. Nikukumbushe kuwa upo ndani ya Focus Digital YouTube channel, hivyo usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video nzuri kama hii. Tuendelee sasa. Baada ya kurudi Tanzania, wakawa na project ya kwanza kama Zoom Production, ambapo ilibidi Harmonize asafiri na Alfani mpaka Zimbabwe, wakaenda kufanya kichupa cha Ndonda pamoja na Japraiza, msanii wa Zimbabwe huyo. Kichupa kikafanyika na kumalizika fresh na kurudi zao Bongo. Na project ya pili ikawa video ya Harmonize Sina, ambayo kwenye video mhusika mkuu alikuwa Mr Nice, ambaye ilikuwa shida kumshawishi afanye kichupa hicho kutokana na story ya video hiyo, kwani ilikuwa ikizungumzia maisha yake kwa 90% kubwa kuliko. Kitu ambacho wengi hawakupata kufahamu ni kwa kipindi chote hicho Alfani alikuwa anafanya kazi kwa kujilazimisha na alikuwa haamini kwenye kufungua kampuni ya pamoja Zoom Production. Badala yake waliendelea kufanya kwa makubaliano tu, ndio maana video zote hizo zilikuwa na jina la Alfani. Bwana mtazamaji, mimi kwa siku ya leo naishia hapa, ila usisahau kusubscribe channel yetu Focus Digital, Focus Digito.
ili wa kwanza kupata video ambazo tunazi upload hapa. Upo na mimi Raj D Nyambwira kama kawaida na check media, mzee wa kazi, big presenter from 255. Tutakutana tena wakati ujao. Bye bye.
Ujamaa umetisha kumlua wewe, njoo subscribe channel hiyo, ingia, unachelewa nini? Ingia Focus Digital, tia comment, like, usisahau kusubscribe Focus Digital. Unafeli wapi wewe?
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.